Kuambia waandishi wa habari kwamba kwa upande wa wachezaji sisi tuko tayari na mwalimu amemaliza maandalizi yake kwa kutuandaa kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari na tupo tayari kwenda kuanza ligi na mchezo huu kati ya na GEITA GOLD. Tunajua mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tunajua nafasi gani wapinzani wetu walimaliza msimu uliopita katika ligi, kwa sababu ni timu nne ambazo ni bora katika msimu uliopita, nayo iko pale. Kwa hiyo tunajua nao pia wanaenda kucheza katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunajua maandalizi yao yatakuwa yako vizuri, lakini sisi tumejiandaa kwa ajili ya kuweza kwenda kupata pointi 3 katika mchezo wa kesho.
Maswali matatu kwa captain. Karibu.
Nahodha, mlitoka kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, pressure ilikuwa kubwa sana kwa mashabiki nje ya uwanja. Mmejipangaje kama wachezaji kuhakikisha kabisa mnakwenda kuwatoa hofu mashabiki wenu kwa kuanza msimu katika mchezo wa kesho dhidi ya GEITA GOLD?
Najua mchezo uliopita wa Ngao ya Jamii tumeweza kupoteza, lakini naweza kupongeza benchi letu la ufundi kwa kuweza kufanya kazi ngumu ya kuweza kutujenga kisaikolojia katika siku hizi mbili na siku chache sana, lakini naweza kuwapa imani kubwa wa mashabiki wetu wa Simba na wapenzi wote wa Simba kwamba timu yao tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kuanza ligi sasa, kwenda katika mbio za ubingwa.
Swali la pili.
Hali ya mashabiki na vile ambavyo vinaongelewa na mashabiki mtandaoni, nadhani unavisikia ama na kuviona. Hali hii kwenu nyinyi kama wachezaji mnaipokeaje na mnawaahidi nini sasa katika hichi ambacho wao wamekuwa wakikiongelea?
Kikubwa kwanza sisi kama wachezaji tunaangalia technical bench na mwalimu wetu anatuambia nini kulingana na hali tuliokuwa nayo. Na sisi kama wachezaji kikubwa tunachoangalia kuweza kuipa matumaini klabu yetu na kufikisha malengo yetu ambayo tumejiwekea na klabu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuweza kufanikisha malengo ya klabu, na mchezo unaokuja ndio tunaenda kuanza ligi, kwa sababu ligi ni mbio ndefu. Kwa hiyo tunaenda kuanza ligi na imani tunaenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Swali la mwisho.
Shomari, kwenye msimu uliopita mechi mbili za Geita zilikuwa za ugumu sana kwenu. Mechi ya kwanza mliwafunga, mechi ya pili mlitoa sare CCM Kirumba. Mnakwenda kucheza kesho dhidi yao. Nyinyi kama wachezaji ambao mmeshakuwa na uzoefu, mmezungumza nini na wachezaji wapya na itakuwa mechi ya namna gani kwenu kama wachezaji?
Na ndio maana nilitangulia kusema kwamba tunajua umuhimu wa mchezo na tunajua ugumu wa timu ya GEITA GOLD, kwa sababu kama msimu uliopita tuliweza kuwafunga mechi moja na mechi moja tumeweza kudraw nao, na imani motivation yao iko kubwa sana kulingana na msimu huu wanaenda kushiriki pia na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tuna imani maandalizi yao yatakuwa ni makubwa zaidi ya kuliko msimu uliopita, lakini sisi tumejiandaa vizuri, na sisi kama wachezaji ambao tulikuwepo msimu uliopita kuna ujumbe ambao tumewafikishia wachezaji ambao wamekuja, wachezaji wapya, na imani ujumbe wetu wameweza kuelewa na wameona jinsi ligi ya Tanzania inavyokuwa kupitia mchezo wa Ngao ya Jamii. Kwa hiyo nao sasa hivi wana picha nzima ya ligi yetu inavyokwenda kucheza.
Kushi.
Klabu ya Simba mmekuwa mkianza ligi kwa kusuasua, mfano msimu jana, msimu juzi mmekuwa hamwanzi vizuri. Au wewe kama ulikuwepo msimu jana, msimu juzi pia, je, kwa msimu huu wewe kama una uzoefu kwenye klabu umejiandaje kuhakikisha msimu huu mnaanza vizuri?
Na ukiangalia kwamba msimu uliopita tulianza kidogo vibaya, na ndio maana ukakuta mwisho na pia tuliweza kumaliza vibaya na kukosa ubingwa wa ligi kuu, lakini sasa hivi tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuanza mbio hizi za ubingwa vizuri ili tuweze kuja kumalizia vizuri.